Hiyo kwingineko ni kwamba mashirika mbalimbali ya afya humu nchini yametoa wito kwa mataifa yaliyostawi kukoma kuzuia chanjo za Mpox, kwani hilo linadhibiti usambazaji wa chanjo hizo barani Afrika. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba serikali ya Kenya pia imehimizwa kukumbatia teknolojia ili kuwezesha utengenezaji wa chanjo nchini.
Tarehe 13 mwezi wa Septemba mwaka huu, Shirika la Afya Duniani liliidhinisha chanjo ya MVA-BN ya Mpox. Ila sasa kuna wasiwasi na hofu kuwa huenda mataifa yaliyostawi yanazuia chanjo hizo na kuzuia usambazaji wake barani Afrika ambapo visa vya Mpox vimekithiri.
We have seen the devastating effects of vaccine inequality during the COVID pandemic. The vaccine hoarding by wealthy nations resulted in more than 1.3 million preventable deaths.
Suala lingine ni ughali wa chanjo ya Mpox, ikikadiriwa kuwa dozi moja inagharimu shilingi 13,000.
This high cost of vaccine is not only an economic issue, it is a life and death matter.
Vilevile, Shirika la Afya Duniani imehimizwa kuidhinisha chanjo ya tetemaji ya aina ya LC16 kwa matumizi barani Afrika ili kuongeza idadi ya wasambazaji wa chanjo barani Afrika.
LC16 vaccine has been approved and in use in the US and European countries and remains unapproved for use in Africa.
Huku taifa la Kenya likijiandaa kununua chanjo milioni 2 za Mpox, wito umetolewa kwa Wizara ya Afya kutowasahau wanaoishi na virusi vya ukimwi na vikundi vyote vya walio katika hatari ya kuambukizwa virusi vya Mpox.
Secure vaccines and have a clear focus on those most at risk, including sex workers and people living with HIV.
Hivi majuzi Wizara ya Afya ilitangaza kuwa inahitaji shilingi bilioni 6.7 kukabiliana na msambao wa Mpox, na sasa washikadau wa afya wamesisitiza umuhimu wa matumizi ya fedha hizo kuwekwa paruanja ndipo kusiwe na visa vya ubadhirifu.
We need to mitigate. We know we had COVID millionaires. So we need to be ready to mitigate Mpox millionaires.
Taifa la Kenya limenakili visa vitano vya Mpox katika kaunti za Taita Taveta, Busia, Nairobi, Mombasa na Nakuru. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.